Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya cryptocurrency, masuala ya pesa mtandao. Kama kawaida, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele na kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, umesha subscribe, basi usisahau kulike na kucomment na kushare hizi video kwa wengine ili na waweze kupata mafundisho haya. Sasa leo, siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuzitafuta shitcoin au meme coins nzuri kuweza kuzitrade kwenye DEXScreener. Kama kawaida unavyojua, kabla sijaendelea, meme coins ni very risky. Kutrade meme coins ni very risky, sawa? Kwamba siku zote unapotrade meme coins, kwa sababu volatility yake inakuwa kubwa, kwa hiyo inakuwa ni very risky. Kwa hiyo siku zote invest what you can afford to lose katika kutrade meme coin. Hakikisha kwamba una trade meme coin, lakini uwe tayari kukubaliana na matokeo yoyote. Lakini kama utatumia njia hizi ambazo ninaenda kufundisha hapa, basi unaweza ukapata matokeo mazuri. Lakini kitu cha kwanza cha msingi cha kuwa nacho ili uweze kuanza hii biashara, unatakiwa uwe na DEXScreener. DEXScreener kama unapoiona hii hapa ni app ambayo iko Play Store. Ukienda Play Store uta download app ambayo inaitwa DEXScreener, na pia vile vile uwe na Phantom Wallet ambayo hiyo ndani ya Phantom Wallet yako uwe umeweka Solana. Sawa, utanunua Solana, utanunua USDT kwenye Binance, utazibadilisha kwenye Solana, alafu utazituma kuja huku au kwenye exchange yoyote. Kama unazo Solana, unaweza ukazitoa ukazileta huko kwenye Phantom Wallet yako. Sasa ili kuweza kucopy receiving address yako ili uweze kutuma huku, utakuja hapa kwenye Solana. Ukisha create wallet ya Solana, utakuja kwenye receiving. Ukishabofya kwenye receiving, utakuja kucopy hapa address, utaenda ndani ya Binance, ambako ndani ya Binance au ndani ya wallet ambayo una Solana, utakwenda kule utazitoa kule, uta withdraw kuzileta kwenye address hii hapa, na baada ya muda utaweza kuzipokea Solana zako. Kama mimi tayari hapa ninazo. Sasa hapa ninaenda kuonyesha jinsi ya kuweza kuchuja token nzuri na kuweza kuzitrade kwenye Phantom Wallet. Hii ni njia nyepesi kabisa ambayo mtu yoyote anaweza kufanya. Sasa ukishakuja hapa kwenye DEXScreener, hapa utatakiwa, hapa ndio home page. Kama ukifungua tu by default inakuja namna hii. Hizi ni zile token ambazo zina trend ndani ya masaa 6 ambazo zinafanya vizuri. Sasa wewe unatakiwa uje uzichuje. Sasa kuzichuja hapa, mimi nataka ni trade na mpaka unatumia Solana, maanake unatumia Phantom Wallet, maanake unataka kutrade token za Solana. Kwa hiyo utakuja hapa ambako wameandika all chains, sawa, utabadilisha hapo kwenye all chains hapo, au ukitaka kufilter zaidi utakuja sehemu hapa wameweka hii natumia ni yao. Haya, utakuja kwenye all chains hapa, utachagua Solana peke yake namna hii. Hiyo ndo filter ya kwanza tunaifanya. Baada ya hapo utakuja kwenye all dexes hapa. Kwa hiyo kwenye all chains utachagua Solana, kwenye all dexes hapo utachagua Raydium kwa sababu hiyo ndo most exchange ambayo inakuwa ndo exchange ya kwanza yenye liquidity kubwa zaidi kuliko nyingine hasa za Solana. Baada ya hapo utakachofanya utatoka hapo, utakuja hapa kwenye masuala ya liquidity, sawa, kwenye liquidity hapo. Liquidity utaacha, utatoka hapa, utakuja kwenye nini, kwenye age pale, ngoja tuangalie hapo pair age hapo utapiga, utakuja kwenye pair age hapa, utakuja hapa kwenye pair age ili uweze kuzichuja zile ambazo zinatakiwa. Pair age nadhani imeonekana hiyo pair age hii hapa, utapiga hapo kuweza kuchuja token kutokana na age. Sasa hapa tunataka tufilter zile ambazo kiasi cha chini ni kuanzia masaa 5 mpaka masaa 200. Sawa, tutafilter hiyo ili kupata zile token ambazo nzuri namna hiyo. Alafu hapo sasa tuko tayari, tutakuja pia kupiga zile ambazo zina profile, sawa, zina profile namna hiyo. Hapo pia tumeshachuja. Kwa baada hapo sasa utaweza kuangalia token moja Baada ya nyingine. Na kitu kingine tutakuja kuangalia kufilter ambazo ni zina volume tusort kwa kutumia volume hapa, zile zenye trading volume kubwa, sawa, most volume ndo tutasort kwa namna hiyo, tuone zile ambazo zina volume kubwa. Kwa hiyo tumeshaweka, kwa hiyo tunaona ya kwanza kwa mfano hapa, kutokana na filter ambazo tumeziweka, unaona hapa hizo ndo zenye volume kubwa, umeona ambazo zinaongoza kwa volume kwa sasa. Kuna hii hapa, umeona, alafu kuna hiyo, alafu kuna hiyo, kuna hiyo. Kwa hiyo tutaangalia hizi nyingine, tutaziangalia kuona zipo katika hali gani. Kwa mfano unafungua hiyo ya kwanza, ukifungua hii ya kwanza unaiona jinsi ilivyo. Ukishaiona hapo, unakuja kwenye chart kuangalia chart yake jinsi ilivyo. Token kama hii hapa, unaona ilipanda imeshuka, volume yake, trading volume inaonekana ina trading volume yake. Tunatakiwa tupate ile token ambayo unaona trending yake inafanyaje, inapanda, yani inatokea chini inapanda, na sio imepanda imetokea juu alafu inashuka kuja chini. Token kama hiyo sio nzuri ya kuitrade. Kwa hiyo tunarudi nyuma, tunaangalia token nyingine, kwa mfano kama hii Milad Language, unafungua chart kuangalia. Kwa hiyo wewe kama ni mgeni unapenda kama ni mgeni unapenda masomo haya, basi usisahau. Umeona token kama hii, token kama hii ilipanda ikashuka, ilipanda ikashuka. Unaweza ukaweka chati katika 1 minute ili kuiona vizuri trend yake uone, ukaisqueeze hivi, umeona hiyo jinsi ilivyo. Token kama hii sio nzuri, umeona, kwa sababu imeshuka, inashuka volume, trading volume yake haiongezeki. Kwa hiyo unaweza ukascroll katika hizi nani zako hizi ulizoziangalia hapa na kuweza kuangalia ipi ambayo ipo kwenye hali nzuri. Umeona? Kwa unakuja kuziona hiyo miradi hizi nyingine zimekufa. Kwa mfano huyu Nail Hair unakuja kumuona hapo, naye yuko namna hiyo. Hebu tumwangalie chati yake tuone. Kwa hivyo ndo unavyoweza kuzitafuta token nzuri za namna hii ambazo una uwezo wa kuja kuzitrade. Umeona kama huyu Neil Hair sio mbaya, umeona trading nani yake, hata ukiweka kwenye 15 minutes unaona trending yake hiyo inapanda, umeona inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Sasa hapo umeona ametoka maeneo haya, ametoka hapa hapa ambako kulikuwa hii ni kama hapa ilipanda ikashuka hapo ikatengeneza hii resistance, alafu resistance sasa hivi imebadilika imekuwa support. Kwa hiyo imetoka hapo, unaona inapanda. Umeona? Kwa hiyo tunaona token kama hii volume yake inafanyaje, inaongezeka. Kwa hiyo si mbaya kuweza kuitrade, na pia unaweza ukaangalia hapa kuangalia top 10 holders wake wako vipi. Umeona? Unaona kuna watu wengi wamehold hapa. Huyu dev ana hold asilimia 12, lakini asilimia zake sio nyingi sana. Umeona 12, moja, mbili, tatu, maanake kama 15 hizo. Umeona top 10 zile 15 na 16, sio mbaya, unaweza ukaitrade hiyo. Umeona? Kwa hiyo ukishajiridhisha kama hivyo, utakachotakiwa kufanya wewe ni kuangalia pia ina logo na website safi, iko vizuri. Unakuja huku sasa, una copy contract address kama hivi. Ukisha copy namna hiyo, unatoka unakuja kwenye Phantom Wallet yako, utakuja sehemu hii hapa iliyo yenye kidude hicho hapo dApps, utaweza kupiga hapo kwa ajili ya sio hapa, utakuja sehemu hiki kwenye kidude cha mwisho hapa kwenye Raydium utapiga namna hiyo, utakuja utatafuta Raydium ilipo hii hapa, utaipiga itafunguka. Manake hii ni njia ambayo mtu yote anaweza kutrade hii token. Baada ya hapo uta connect wallet yako hapo juu.
Uta connect wallet yako na Raydium Exchange pale juu. Hapa sasa utatakiwa uje kuiadd ile token pale juu uta connect, nadhani nimeshaona hapa. Hapa juu utatakiwa connect wallet yako hapo. Slippage utabadilisha hapo kuweka hata 20, 25, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukishakuja hapo sasa utatakiwa kufanya hii Solana iwe juu hapa, alafu hiki kije kwa chini. Kwa hiyo utabofya tu hapa, utaona Solana inapanda kwenda juu. Ikishapanda kwenda juu hapo utatakiwa uje uweke token ambayo ile contract address ya ile token unaitaka kuitrade. Kwa hiyo utapiga namna hii, itafunguka. Ikishafunguka hapo utapaste pale contract address ya token unaitaka kutrade namna hiyo, watakuletea jina ya hiyo token hii hapo. Kwa hiyo na this token is not default list, sawa, sema yes I understand, itatokea hivyo. Alafu hapa sasa utaweka kiasi cha Solana unachotaka kutrade. Hakikisha unapoweka usiweke chote, weka ubakiza na kiasi kingine kidogo, ili hii token ikipanda basi uweze kuswap. Kwa hiyo unaweza ukaweka ukajua Solana ngapi sasa, na hapo ukiandika itakuonyesha. Kwa mfano labda unataka kutrade za dola kadhaa, utaandika 0.01. Ukiandika hiyo maanake hii ni sawa sana dola 1, umeona? Hapa ukija ukiandika mbili, unaona inakuwa ni dola 3. Hapa ukiandika nne, umeona ni dola 7. Kwa hiyo unaweza ukatrade za dola 7 au ukitaka za dola 5 unaweka kama hivyo, dola 10 unaweza ukaandika hapo 5.5, hiyo dola 10 kamili, umeona? Kwa hiyo namna hiyo utapata hizo hapo. Baada ya hapo unabofya swap. Hivyo ndo tunapo trade shitcoin kwenye Phantom Wallet. Kwa ukibofya swap namna hiyo, basi zile Solana zako zitaweza kubadilishwa kuja kwenye hizi token. Umeona? Kwa hiyo namna hiyo inaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo tumetrade hiyo Nera AI za dola 10. Kwa hiyo tu hapo tunaisubiria. Ukitoka hapo unakuja kwenye home hapa kuweza kuangalia hizo token zako, una refresh, utaweza kuziona zile token ulizonunua zipo. Umeona hizi hapa Nera AI. Kwa hiyo hizi zikiwa kwenye faida utaona, umeona, utaziona hapo. Kama mimi nimenunua za dola 10, kwa hiyo utaona hapa pesa yako inaongezeka thamani, itasoma labda dola 20, 15, na huku pia utaona salio linaongezeka. Nadhani hapo nimeeleweka, nawatakia siku njema. Kwa hiyo hii hapa jinsi inavyozidi kupanda utaweza kuona faida. Kwa hiyo unaweza ukakaa nusu saa, lisali moja, masaa 2 ukaja kuangalia, ukiona token yako imepanda thamani, basi ujue umefanyaje, umepata faida. Unakuja tena unabofya hapa, unakuja kuswap. Umeona, utakuja kuswap, kuiswap hii token yako ili uweze kurudisha Solana. Unaswap vipi? Unabofya hiki kidude hapo namna hiyo, ukibofya hivyo, umeona. Kwa hiyo ile inakuwa juu, Solana inakuwa chini. Unabofya maximum hapo kwa ajili ya kuswap sasa, ili uweze kupata Solana. Kwa utapiga maximum, watakuonyesha kiasi cha Solana utakachopata. Umeona kama sasa hivi bado sijaingiza profit, kwa hiyo siwezi kuswap, nitasubiria kwa muda ili niweze kuingiza faida. Nadhani hivi ndipo hili ndo somo ambalo nitaka kufundisha siku ya leo, kujifunza jinsi ya kutrade meme coins kwenye Phantom Wallet. Ni rahisi tu, mtu yote anaweza kafanya. Cha msingi hakikisha kwenye Solana wallet yako kuwe kuna kwenye Phantom Wallet yako kuwa kuna nini? Kuna Solana za kutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.